لقوا من المتاعب حتى وصلوا إلينا، فجزاكم الله خير الجزاء. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ni furaha kubwa kwetu sisi jamii yetu ya Kibajuni, hususan mji wetu wa Kizingitini, kuiliwa na wageni mashekhe wa kutoka tofauti tofauti. Mmoja ndugu yetu Nurdeen Kishki kutoka Tanzania, na msafara uliofuata kama kina Sheikh Abu Hamza, Sheikh Hassan, wote ni msafara ambao umekuja kwetu. Wametoka mbali, wamepata matabu na mashida ya usafiri wa kupanda bahari na kuteremka mpaka kutufikia sisi watu Kizingitini, kuja kutushuhudia Manarat al-Haq. Tuambie jazakumullahu khairal jazaa, Allah wajazi kila la khairi. Inshallah ndugu yetu, karibu Kizingitini kwa lengo zuri la muhadhara. Tutapata faida na tutafaidika sote. Walioko mbali inshallah waje karibu. Inshallah Sheikh, faltafadhal mashkuran ma'jur.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu wa Kizingitini, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa uhakika nina furaha isiyokuwa na kifani leo hii Allah subhanahu wa ta'ala kunijalia mimi kuja hapa Kizingitini na kukutana na ndugu zangu katika imani. Furaha yangu imeongezeka zaidi na zaidi pale nilipoambiwa Kizingitini ndiyo kisiwa cha maulama wetu wakubwa kabisa ambao wametangulia mbele ya haki, Sheikh Ahmad Msallam na Sheikh Sharif Famau rahimahumullahu ta'ala wa askanahum fil firdausi al-a'la. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, tunataka mimi na nyinyi leo tuishi na anwani inayosema hadhihi hiya al-ukhuwa allati assasaha wa banaha wa aqadaha Allahu fi samawati as-sab'a, undugu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuunda yeye mwenyewe huko mbinguni. Udugu au undugu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuunda mwenyewe, ameuunganisha mwenyewe huko mbingu ya saba. Na miftah ya muhadhara wetu, tutaishi na sura ambayo Maulama wa Kiislamu wameiita ni Suratul Akhlaq, ni sura ya akhlaq. Atadruna ma hiya Suratul Akhlaq? Je, ndugu zangu, tunaijua Suratul Akhlaq? Suratul Akhlaq ni Suratul Hujurat, kwa namna ambavyo imetadhaman kutokana na akhlaq mbalimbali, ihtiram mbalimbali, adab mbalimbali ndani ya sura hiyo, kiasi ambacho maulama wakaiita hii ni Suratul Akhlaq, ni sura yenye kurekebisha akhlaq. Tukichukua kuanzia aya nambari 10, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema. Allah anasema hivi: innamal mu'minuna ikhwa. Subhanallah. Innamal mu'minuna ikhwa فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. إنما أداة حصر وقصر، hakika si vinginevyo, hakuna mashaka ya kuwa almu'minuna ikhwa, Waislamu ni ndugu. Subhanallah. Ukhuwatun asasuha fi as-samaa wa far'uha fi al-ard, ni udugu ambao msingi wake uko mbinguni, matawi yake yako ardhini. Walidhalika yaqulu ulamauna al-ajilla al-ukhuwatu fi ad-din hiya aqwa min al-ukhuwati fi an-nasab. Udugu katika dini una nguvu zaidi, una mata zaidi, ni wa bora zaidi kuliko udugu wa kinasabu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo Waislamu ni ndugu, waumini ni ndugu. Udugu huu umeunganishwa na nani ndugu zangu? Umeunganishwa na Allah Rabbul Alamin. Kisha akasema fa aslihu baina akhawaykum, pindi ambapo inapotokea sintofahamu baina ya ndugu zenu, Muislam kwa Muislam, panapotokea ikhtilaf baina ya Muislam na Muislam, panapotokea ugomvi baina ya Muislam na asiyekuwa Muislam, fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah, suluhisheni baina ya ndugu zenu. Ndugu zenu wepi? Ndugu zenu Waislam pindi wanapokosana, nani wa kusuluhisha? Ni mimi na wewe tusiokuwa wagombanao. Allah anasema Waislamu ni ndugu, na Waislamu popote pale mulipo, mkiona Waislamu wawili wamekosana, kwa lugha yenu ya Kenya wametetana. Sisi kwetu kutetana ni kusengenyana. Subhanallah. Allah anasema msikubali mkawa mnahadithia, una habari we fulani na fulani ngumi nje nje leo. Utakuja kuulizwa, lianna Allaha amaraka an tusliha baina almuslimin.
Allah ameamrisha wakalishe kitako na wasuluhishe Waislamu waliogombana. Fa aslihu baina akhawaykum, suluhisheni baina ya ndugu zenu pindi wanapogombana. Wattaqullah, na mcheni Allah, mkhofieni Allah, muogopeni Allah, la'allakum turhamun, mkifanya hivyo huenda akawarahamu. Ahlul islah hum ahlur rahma wal baraka, wanaosuluhisha waliogombana hawa ndio waliopata baraka za Allah na rahma za Allah. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Walidhalika, ukienda katika Sahihu Muslim, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, msalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatuambia almuslim almuslim akhul muslim, Muislam ndugu yake ni Muislamu. La yadhlimu, hatakiwi amdhulumu, wala yakhdhuluhu, hatakiwi amdhalilishe, wala yadhlimu, hatakiwi amdhulumu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-ukhuwa fi ddin aqwa min al-ukhuwati fi an-nasab, udugu katika dini una nguvu zaidi kuliko hata udugu katika nasab. Katika safu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na masahaba wasiokuwa Waarabu, wasiokuwa Makuraish. Kulikuwa na sahaba anaitwa Salman al-Farisi, sahibu al-Khandaq. Alikuwa mtu wa Fursi, hakuwa Mwarabu. Na yote mnajua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametumwa kwa Waarabu Makuraish, mabonyenye wanadharau kupita maelezo. Na lau Muhammad asingetoka min athari nasab min Bani Hashim, naye wangemdharau Mtume Muhammad. Na ndio maana Allah akamtoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka katika kabila ya Kinana na akamtoa katika ukoo wa Bani Hashim, na akamwambia wewe ni mtoto wa Ismail, mtoto wa Ibrahim alayhi assalam. Salman al-Farisi siku moja anaulizwa, anta ibnu man, wewe ni mtoto wa nani? Ndio mambo yao haya. Atakuuliza man ma'i, nani niko pamoja naye? Fulan bin fulan bin fulan. Anataka kujua mwisho unagota wapi. Utasema wewe bin nani? Akishaona kwamba ukoo wako, kumbe ukoo wake ni dhaifu. Salman akaulizwa, anta ibnu man, wewe ni mtoto wa nani? Akasema ana ibnul Islam, mimi ni mtoto wa Uislamu, baba yangu ni Uislamu. Na hapo ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotangaza wazi akasema, Salmanu minna alul bait wa nahnu minhu. Salmanu minna alul bait wa nahnu minhu. Salman ametokana na sisi alul bait. Kwa huko Afrika tunaita masharifu, na sisi pia tumetokana na yeye. Bilal ibn Rabah, awwalu rajulin ala sautahu bila ilaha illa Allah, ni mtu wa kwanza katika zama za Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam aliyepaaza sauti yake kwa kuadhini. Adhana ilipoletwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba kila sala lazima uweke i'lan ham, tangazo ambalo ni muhimu. Akatazama masahaba maelfu kwa masahaba, akamwambia Bilal, panda juu ya Al-Kaaba, sema la ilaha illa Allah. Makuraish walipoona Bilal kapandishwa juu ya Al-Kaaba anaadhini, wakasema ama wajada Muhammadun ghayra hadha al-ghurab al-aswad. Muhammad kweli anachekesha, Muhammad kweli ameishiwa na sera, Muhammad kweli si chochote si lolote, amekosa mtu wa kumwadhinia zaidi ya kunguru huyu mweusi. Ikateremka aya, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanaume ambaye ni Adam na mwanamke ambaye ni Hawa alayhim assalam. Waja'alnakum shu'uban, na tukakujalieni kuwa mataifa mbalimbali, raia mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali. Kwa nini? Litaarafu, ili mupate kujuana tu, hakuna lingine. Inna akramakum inda Allah, hakika aliye bora mbele ya Allah kuliko wote nani? Mwarabu? Billahi alaykum, Mwarabu? Muhindi? Mzungu? Mnani? Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye bora mbele ya Allah katika nyinyi ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi kuliko wote. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Allah ni mwingi wa ilmu na ni mjuzi mno. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine iliyo sahihi imethibiti kwake akisema hivi, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Allah hatazami sura zenu. Mupo ndugu zangu, vijana wenzangu, mupo? Ma HB mupo? Mwajua maana HB? Handsome boy. HB, handsome boy. Wapo ma handsome boy? Wapo mashallah, eh? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Allah haangalii face yako, haangalii UHB wako, haangalii uhandsome wako, wala ila ajsamikum, wala haangalii mili yenu, kwamba huyu ana mwili mdogo, huyu ana mwili mkubwa, huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mwembamba, huyu ni mnene. Allah hana mpango na sura zenu wala mili yenu, wala hatazami hivyo vitu kwenu. Walakin yanzuru ila qulubikum, Allah anatazama nini ndugu zangu? Nyoyo zenu. Kisha akasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, ucha Mungu uko humu, ucha Mungu uko humu.
Suratul Akhlaq imeendelea. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa sasa wito kwa Waislamu katika aya nambari 11. Sikiliza vizuri sana, Allah anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu ametunga kitabu akakiita Nidaatur Rahman li ahli al-iman, miito mbalimbali ya Allah kwa watu wa iman. Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu ndani ya Qur'an mara 90. Anawaita watu gani? Walio? Nataka nijue msikiti huu walioamini wako wangapi? Aliyeamini afanye mkono juu nimuone. Allahu akbar, Allahu akbar, takbir. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na nyinyi mmesema nyote mmeamini. La yaskhar qaumun min qaum, kundi katika nyinyi lisidharau kundi lingine. Asa an yakunu khayran minhum, huenda wale waliodharauliwa na nyinyi huko mbinguni wakawa ni kheri kuliko wao, kuliko nyinyi mliowadharau. Walidhalika ahadu ulama yaqul rubba mashhurin fil ardi majhulin fis samaa. La ilaha illa Allah. Rubba mashhurin fil ardi majhulin fis samaa, huenda mtu ni superstar duniani, anajulikana mpaka na kuku. Kuku akimwona anamjua huyu ni fulani, lakini mbinguni hakuna anayemjua. Msiba si msiba. Kwa hiyo msishangazwe na mastaa wa dunia wa kwetu kule, kina Diamond kina nani, wasiwashangaze, huenda mbinguni hawajulikani. La yaskhar qaumun min qaum, enyi mlioamini, kundi katika nyinyi, kaumu katika nyinyi lisijaribu, lisithubutu kudharau kundi lingine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale waliodharauliwa wakawa ni bora kuliko wao. Wala nisaun min nisa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Kwa nini? Asa an yakunna khairan minhunna, huenda wale wanawake waliodharauliwa na wenzao wakawa ni bora kabisa mbele ya Allah kuliko wao. Wala talmizu anfusakum, wala msitukanane nyinyi kwa nyinyi, msipakane matope nyinyi kwa nyinyi, msitiane doa na dosari nyinyi kwa nyinyi. Wala tanabazu bil alqab, wala msipachikane majina mabaya. Leo tuaitana majina mabaya, tuitane majina mabaya.
Mtu labda Allah kamuumba na kichwa kikubwa, sio? Allah anaumba atakavyo, sawa jamaa? Utasikia anaitwa kichwa. Je, yeye apenda kuitwa kichwa? Kama hapendi usimwite hivyo, ni laqab, na ni haramu Muislam kumwita mwenzako kwa laqab. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, hakuna jina lililobaya jina la kumwita Muislam fasik, asi, unamwita jina lililobaya baada ya yeye kuwa mu'min. Waman lam yatub faulaika humu dhalimun, wasiotubu kwa yapi? Kwa kudharau wenzao. Kwa yapi? Kwa kuwatukana wenzao. Kwa yapi? Kwa kuwapachika na kuwaita wenzao majina yaliyo mabaya. Hawa ndio madhalimu waliodhulumu nafsi zao. Kisha ukienda katika aya nambari 12, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza gonjwa kubwa mno ambalo tunalo Waislamu wa zama hizi. Mwajua magonjwa makubwa ya umma huu? Moja ya magonjwa makubwa ya Waislamu wa zama hizi ni dhanna mbaya, ni kuhukumiana, ni kumdhania mtu kila siku vibaya, kumtafsiri vibaya. Hauko tayari kumdhania Muislamu wenzako dhanna iliyo nzuri. Allah anaita tena walioamini, anasema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, enyi mlioamini jiepusheni na uwingi wa dhanna. Wenye kuongoza leo kwa dhanna mbaya ni Waislamu. Walidhalika imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhannu bilmu'minina khaira, wadhanieni Waislamu wenzenu daima kheri. Kapita na gari lake, kakuona kabisa hivi, kakutazama, hajakuamkia, hajakusalimia, mpe udhur, mwambie amepagawa, amechanganyikiwa, pengine ametazama tu, akili haiko kwangu, hakuniona, mustahil huyo asinisalimie. Lakini wasema, unaona anadharau sana huyu na kigari chake. Ni mara ngapi mtu amepita amekutazama, unaona mmeonana, lakini haja, yani anaangalia sehemu nyingine, ipo haipo? Ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann, enyi mlioamini jiepusheni na uwingi wa dhanna. Inna ba'da adh-dhanni ithm, hakika baadhi za dhanna ni madhambi matupu. Anaweza mtu akaja akasema aya iko wazi Sheikh, Allah hajakataza dhanna zote, akasema baadhi za dhanna ni madhambi. Suali nakuuliza, dhanna mara nyingi tunapodhaniana kwa situation tulionayo, tunadhaniana dhanna ya kheri au dhanna ya shari? Tunadhaniana dhanna nzuri au dhanna mbaya? Kwa hiyo ndio hiyo sasa, inna ba'da dhanni ithmun, hakika baadhi za dhanna ni madhambi matupu. Dhanna zipi? Dhanna zilizo mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa na mke wake usiku, alikuwa akitoka na wake zake out.
Mara yako ya mwisho kumtoa nana wako out lini? Wamfungia ndani kama kuku. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Usiku yuko na mke wake, kama sikosei ni Bibi Safia, uso kwa macho na Makuraishi. Akaanza kujihami Mtume na kujitetea mapema, akaambia jamaa, mke wangu huyu Safia, vibaya hivyo, sisi hatuwezi kukudhania vibaya, we mtu mwema, we Mtume. Akasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, shaitani hutembea katika mishipa ya damu ya nani? Ya mwanadamu. Atakwambia na saa 8 usiku tumemfumania Muhammad na demu, sio vijana? Tumemkuta Muhammad saa 8 usiku yuko na demu. Shetani huyo. Akaamba jamani, msije mkapata madhambi bure, mke wangu huyu natoka naye tunafanya mazoezi, tunatembea. Kwa nini Mtume asipite tu kusema Allah anajua kama mke wangu, hainuhusu, shauri lao. Hataki wapate dhambi, wachume madhambi juu yake. Hata wewe iko siku kuna mke wako usiku apita, niko na shemeji yako, asije kusema mbona usiku usiku tena baharini pwani na mwanamke, mke wake sangeka naye nyumbani. Ni sunna kutoka na mke wako. Hata safari zake anapotaka kusafiri, wake zake anawapigia kura ili mradi asafiri walau na mke mmoja. Tuko pamoja ndugu zangu? Kisha Qur'ani inasema wala tajassasu. Nini maana yake? Nini maana yake? Wala msichunguzane. Umma wa Kiislamu leo, moja maradhi zetu ni ujasusi. Yuko wapi? Kaenda wapi? Kakutana na nani? Kazungumza naye nini? Mpaka msosi wa nyumbani mtu ananusa harufu. Leo jamaa anakula mbuzi leo. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam kuchunguza watu, kufuatilia aibu za watu, kasoro za watu, weakness za watu, amekataza. Amesema ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-iman fi qalbihi la taghtabu al-muslimin, la taghtabu al-muslimin wala tattabi'u awratihim. Enyi mlioamini kwa ulimi, ili hali imani bado haijafika moyoni, la taghtabu almuslimin, msiwasengenye waislamu wenzenu, msiwasengenye waislamu. Wala tattabi'u awratihim, wala msifuatefuate aibu zao. Hebu sikiliza, mtu ikiwa kazi yake ni kufuatilia aibu za watu, Allah atamfanya nini huyo? Fa innahu man tatabba'a awrata akhihi tatabba'a Allahu awratahu, kwani hakika mwenye kupenda kufuatafuata, kuchimba chimba, kufuatilia aibu za watu, kasoro za watu, mapungufu ya watu, kwa lengo la kutaka kuwafedhehesha na kuwavua nguo kwa jamii yake, tatabaa Allahu auratah, huyo Allah atafuatilia aibu zake. Allah atakufuatilia sasa wewe. Allah akifuatilia aibu zako, uko salama wewe? Uko salama ndugu yangu? Waman tatabaa Allahu auratahu yafdahuhu walau fi uqri darih, na yule ambaye Allah ataamua kufuatilia aibu zake, Kasoro zake, mapungufu yake, weakness zake, Allah atamfedhehesha na kumvua nguo hata akiwa katikati ya nyumba yake. Ukitaka salama, acha kuchunguza watu. Ukitaka salama, sitiri aibu za watu. Fakulluka auratun walinnasi alsunu, fakulluka auratin walinnasi alsunu. We mwenyewe ni aibu tupu, kuanzia chini mpaka juu ni aibu tupu, na watu wana ulimi. Idha aradta an tadhkura uyuba ghayrik fadhkur uyuba nafsik. Ukitaka kutaja aibu za mwenzako, taja kwanza aibu zako. Waman satara musliman fi dunya satarahu Allahu yawma alqiyamah, na atakayemsitiri muislamu hapa duniani, Allah atamsitiri akhera. Kijana mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Musnad al-Imamu Ahmad imekuja riwaya anaitwa Maiz, amezini. Amekuja na nani? Amekuja kwa nani? Kaja kwa Arrahmatul Muhdah wan-ni'matul Muzdah was-sirajul Munir sayyidu sadat wa qaidul qadat sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sema ya Rasulullah, mbele ya masahaba, nimebugi step. Unajua kubugi step? Ya Rasulullah, uzalendo umenishinda, nimebugi step, nimezini. Hivyo nimejisalimisha kwako, niadhibu, ni kheri ukaniadhibu duniani ili Allah asije kuniadhibu akhera. Nipe had, adhabu ya mzinifu nipige. Mtume hakupenda, bali masahaba wamenukuu, wamemsikia akisema, kwa nini kaja kujifedhehesha mwenyewe kwa watu wote wamesikia kwamba amezini? Allah amemsitiri, angerudi kwa Allah na akamwomba msamaha Allah. Ijapokuwa ana iman, kaja kujisalimisha kwa Mtume. Kama ni bakora 100 apigwe, au kama ana mke apigwe mawe mpaka afe. Mtume hakuliangalia hilo, kaangalia alivyokuja kutoa aibu yake, kosa lake mbele ya watu wote. Akasema, kwa nini hakujistiri? Kwa nini umeshindwa kustiri aibu yako? Bas ala alaqal ungenifuata private ukaniambia Rasulullah kadha kadha, wakusikia na wengine. Na ninakupeni habari, mtu yoyote mpashukuna, mnajua mpashukuna kazi kweli kweli, lugha ya Dar es Salaam jiji la gharama, mwaijua eh? Dar es Salaam jiji la gharama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Kuna watu wanaitwa mapashukuna, mnawajua? Mambea. Mbea mnawajua? Eh? Wambea mnawajua? Na sasa hivi wamekuja na kauli inaitwa ubuyu. Ubuyu. Anakupigia simu mwanaume mzima na devu, shekhe, kwamba shekhe na ubuyu. Mimi mwanzo nikadhani ubuyu wa kula, ujue huu. Ubuyu. Kaba shekhe, umepitwa na wakati, wewe si mtoto wa Dar es Salaam wewe. Hii mpya ubuyu manake umbea. Kwa hiyo mkiambiwa kuna ubuyu na mtu wa Dar es Salaam mkimbie na kuletea umbea. Hakuletee mabuyu yale ya kawaida mliozoea nyinyi watu wa Kenya. Ikiwa wewe tabia yako ni umbea, naqilul kalam, wachukua maneno kwa huyu wampelekea huyu, Wallahi mwisho wako ni mbaya sana. Sote sisi tutaondoka duniani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimshika Abdullah ibn Umar mabegani, kamshika mabega yake, anamwambia Ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi duniani kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Sote sisi ni wapita njia, iko siku tutaondoka duniani. Lakini kwa bahati mbaya Waislamu wa zama hizi tumelisahau hilo. Kama tutakuwa tunakumbuka anytime utadondoka utaenda kwa Allah, ni vigumu mtu kufanya madhambi. Lakini leo ukipita kwenye nyumba nzuri, mashallah, one day yes, one day yes, iko siku na mimi nitapata hiyo. Ukipita kwenye, ukiona gari imepita nzuri, vijana mnasema nini? One day yes, watamani iko siku nayo utakuwa nayo. Ukiona jeneza unasemaje? One day yes. Kwani wewe hufi? Sema one day yes. Ni safari ya uhakika. Kullu ibni untha wa in talat salamatu yawman ala alati hadhbai mahmulu, kila aliyezaliwa na mwanamke hata aishi muda mrefu salama salmin, iko siku atabebwa kwa chombo chenye mbao, jeneza. Fa idha hamalta yawman janazatan fa'lam annaka min ba'diha mahmulu, ikitokea siku kabeba jeneza katika mabega yako, ujue ya kuwa jeneza linarudi, linasubiri mwingine. Iko siku na wewe utabebwa kama ulivyombeba yule. Anayetaka kufa kifo kibaya apende kuchunguza watu, afuatilie watu, afedheheshe watu, aumize roho watu. Huyo wallahi alazim, kama hakutubia na kuwaomba msamaha wale watu wote aliowafedhehesha, aliyowakosea, aliyowavunjia heshima zao, wallahi alazim, huko aendako akhera habari zake ni mbaya sana. Ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Enyi mlioamini, jiepusheni na wingi wa dhanna, kwani hakika baadhi za dhanna, yani dhanna zilizo mbaya, ni madhambi matupu. Wala msichunguzane, wala msifuatane fuatane, wala msichimbane, wala msifuatilie aibu za wenzenu. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Kusengenya tunajua nini maana kusengenya? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, tadruna malghiba, je, mnajua maana ya kusengenya? Mnajua maana ya kusengenya? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanajua, ndio wajuao zaidi. Mtume akasema alghiba dhikruka akhaka bima yakrah, kusengenya ni kumtaja mtu vibaya, kumtaja mtu kwa ubaya, Kumtaja mtu kwa kitu asichokipenda, huko ndiko kusengenya. Ni wangapi wakiketi peke yao jobless au sijui wapi au wapi, wakawa wanazungumza, alafu akawa anamzungumzia ndugu yake vizuri? Wangapi? 90% tukiwa peke yetu tunawasagia watu. Kusagia mnajua? Tunawaponda, tunawazungumza vibaya. Tukikutana, alhabib alhabib, wambusu mkono. Si ndio unafiki huo? Hapo nyuma umetoka kumtaja vibaya, alafu ukimwona unaonyesha kwamba ni habibu wako, unampenda. Masahaba akasema, raaita in kana fi akhi ma aqul, ya Rasulullah, ikiwa tumeketi peke yetu namzungumzia ndugu yangu ambaye hayupo, lakini vitu ninavyovizungumzia anavyo, siongezi chumvi wala sipunguzi chumvi, namzungumzia reality alivyo, ukweli ulivyo juu yake, nitakuwa nimemsengenya? Sijamzulia uongo, sijamsingizia, nasema yuko fulani kwa kadha kadha, na ndivyo alivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, in kana fi akhika ma taqul, ikiwa utamzungumzia ndugu yako asiyekuwepo, ukamzungumzia tabia zake, mwenendo wake, mambo yake, ili hali hayupo, alafu ukapatia, hujaongeza chumvi, hujapunguza chumvi, faqad ightabta, bila shaka umemsengenya. Mimi nasema haki, mimi nasema haki lillahi, fulani iko hivi. Mtume anasema hukumu yako ni msengenyaji, na msengenyaji mbele ya Allah ni kana kwamba amekula nyama ya ndugu yake aliyekufa. Wa in kana fi akhika wa in lam yakun fi akhika ma taqul, ikiwa ndugu yako unayemsingizia, unayemzungumzia, ukamsingizia, ukamzulia uongo, ukampaka matope, ukampa sifa mbaya ambazo hana, Mtume anasema faqad bahatta, hakika umemfedhehesha. Wa kilahuma mur, na vyote viwili ni vibaya. Sasa msikilize Allah anasemaje, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, je, anapenda mmoja wenu kwenda kukata nyama ya ndugu yake wa damu ambaye kashafariki, alafu akaila ile nyama? Fakarihtumuh, hilo bila shaka ya kwenda kufufua maiti ya ndugu yako wa damu kisha ukakata nyama yake kisha ukaila, hilo bila shaka hamlitaki, linawachukiza. Basi kusengenya Waislamu wenzenu pia liwachukize, na mkiwasengenya hukumu yenu mmekula nyama ya ndugu zenu waliokufa. Kuna watu kila siku mbele ya Allah wanahesabiwa, wanaenda makaburini kufufua maiti ya ndugu zao na wanakula nyama ndugu zao waliokusha fariki. Kwa yapi? Kwa sababu zipi? Kwa sababu wao ni qila waqala, ni maneno kwenda mbele. Ndugu zangu, siku moja jeneza likapitishwa mbele ya Mtume Muhammad, na akiona jeneza alikuwa akisimama. Hata jeneza la Myahudi alipoliona akasimama. Akapitishwa maiti, Mtume akasimama, masahaba wakasimama naye.
Watu wakasema ya khair, ya khair nas, hadha ya khair wahid, ni mtu mwema. Subhanallah, fulani kafa, hamna kama yeye. Mtume kasema wajabat, imemwajibikia, amekwisha ipata huyo. Masahaba kashangaa nini? Siku ya pili napitishwa jeneza, kila mtu asema afadhali, alhamdulillah, fadhali kafa, alhamdulillah. Mtume akawasikia akasema wajabat, imemwajibikia, ameshaipata huyo. Wakasema ya Rasulullah, jana lilipitishwa jeneza, walioketi na wewe wote wanamlilia, mtu mwema, mtu mzuri, hamna kama yeye, mtaa wote wasikitika, fulani kafa, kwa uzuri wake na uwema wake, ihtiramu yake kwa wakubwa, kwa wadogo, kwa kina mama, kwa wagonjwa, kwa watu wote. Umesema wajabat, imemwajibikia, amekwisha ipata huyo. Alafu leo anapitishwa mtu, watu wanamzungumzia vibaya, afadhali. Nani anapenda hapa siku yake akiondoka watu wanacheka? Alhamdulillah, arahtana minhu ya Rab, twakushukuru ya Rabbi, umetupumzisha sisi ya Rab. Nani anapenda watu waiseme jeneza lako? Nani? Wallahi asimami hapa. Kama hupendi, badilisha tabia zako. Wajabat, imemwajibikia nini ya Rasulullah? Akasema al-awwal, wa kwanza mmemtaja kwa uzuri, mmemtolea ushuhuda, mkamzungumzia, kila mmoja anamlilia shahidi kwa uwema wake, uchamungu wake, akhlaq zake, adabu zake, ihtiram zake. Nikasema wajabat, manake tayari amekwisha ipata janna ya Allah kabla ya hata mwili wake kuzikwa. Na Mtume Muhammad akisema umepata janna, umepata, hujapata? Umepata. Na wa pili mmemtaja vibaya, wote mnamsikitikia, wote mnamlalamikia, wote mnasema afadhali. Wajabat, amekwisha ipata moto huyo. Antum shuhadaullahi fil ard, nyinyi ndio mashahidi wa Allah katika ardhi hii. Subhanallah. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ndugu yake aliye maiti? Fakarihtumuh, hilo mnalichukia, linawachukiza, hamkubali kwenda kufufua miili ya ndugu zenu maiti, kisha mkakata nyama zao na mkala. Basi vivyo hivyo mchukie kusengenya watu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha Allah anasema wattaqullah, na mcheni Allah, mwogopeni Allah, inna Allaha tawwabun rahim, na hakika ya Allah ni mwingi wa kupokea tauba zenu na mwingi wa kurahamu. Rahim kweli kweli, mwingi wa huruma. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Enyi watu, aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, msidharauliane.
Msiitane kwa majina mabaya, msitukanane. Aya ya pili, enyi mlioamini, jiepusheni na wingi wa dhanna, wala msichunguzane, msifuatane fuatane. Hakuna hata mmoja hapa aliyokamilika, kuanzia mimi ninayezungumza mpaka wewe unanisikiliza. Sote tuna mapungufu, sote ni aibu tupu, lau Allah asingetustiri. Wala msisengenyane. Aya ya tatu, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanaume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumekujalieni mkawa mataifa mbalimbali, raia mbalimbali, makabila mbalimbali, koo mbalimbali, lengo kuu ili mpate kujuana tu. Na leo nyinyi ni mashahidi, Kiswahili ninachokizungumza, mtu yoyote ambaye hanijui akisikia anajua mimi natoka wapi. Wapi? Tanzania, sio? Nyinyi mnatuita wa TZ, sio? Unajua kabisa. Akizungumza Sheikh Abu Hamza unajua Mombasa hiyo. Akizungumza shekhe mwingine Sheikh Ahmad Msallam, katika mashekhe ambao walikuwa nawapenda sana, akizungumza wajua anatoka wapi? Unajua mtu wa visiwani huyu. Maneno mengine mpaka mimi nitege masikio hapa nini, mengi yananipita, si ndivyo jamani eh? Ndivyo Allah alivyotuumba, lengo tujuane tu, hakuna kingine. Inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ndugu zangu Waislamu, dunia hii ni mapito. Ad-dunya daru mamar wal akhiratu daru maqar. Dunia ni nyumba ya mapito na akhera ndio nyumba ya kudumu. Mwenye akili hawezi kuharibu future kwa kitu cha mapito. Mwenye akili hawezi kuharibu akhera yake yenye kudumu kwa dunia hii ya mapito. Sisi Tanzania tuna msemo, tunasema hivi: usiache mbachao kwa msala upitao. Nadhani tumechukua kwenu visiwani, sio? Nawaambia vijana wenzangu, usiache mbachao kwa msala upitao. Msala upitao ni akhera na mbachao ni msala mpitao ni dunia na mbachao ni akhera. Uthman ibn Affan, mnamjua? Mnamjua? Semeni radhiyallahu anhu. Ni sahaba wangapi katika wale top 4 wa masahaba makhulafa ar-rashidun? Alikuwa ni watatu. Ulama usira wa tarikh wanasema hakuna mwanaume duniani aliyooa wasichana wawili wa Mtume isipokuwa Uthman bin Affan. Hata Musa alayhi salam kaoa mtoto wa Shuaib, sio mmoja tu. Uthman kaozeshwa Ruqayya, hakuchukua muda kafariki, Mtume akampa mwingine, akampa Zainab. Watoto wawili wa Mtume Muhammad, kwa jinsi Mtume alivyokuwa akimpenda. Wewe leo unampa mwanao mume, unampa bwana, kaishi naye, binti yako akafariki, waweza kumpa mdogo wake? Waweza kumpa? Mtihani kidogo eh? Mtume akampa dadake.
Akafariki baada ya muda. Wamesema baadhi ya maulama, Mtume anamwambia ya Uthman, lau ningelikuwa na msichana watatu hajaolewa ningekuozesha. Yuko juu juu ya mimbari ya Ijumaa anamnyoshea kidole, Allahumma inni raditu an Uthman farda anhu ya Rab, mimi mja wako Muhammad nimemridhia Uthman na wewe mridhie. Kapata ridhaa za Allah na ridhaa za Mtume Muhammad. Uthman Mtume kampa bishara utakufa shahidi. Uthman yuko hai, anajua ataingia janna. Nani ana uhakika hapa kama ataingia janna? Subutu yupo. Sasa kama hapo ulipo hujui mustakbali wako nini, kesho itakuwaje, leo ukifa Allah yuko radhi na wewe, hayuko radhi na hujui, jeuri ya nini? Uthman anakwenda makaburini kuzika. Mnajua mwana ndani? Mnajua mwana ndani? Laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani, inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mshairi anasema laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani, inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mgeni hasa, mgeni hasa si mgeni anayetoka Sham akaenda Yaman au akaenda huko akaenda kule. Huu si mgeni. Mgeni wa uhakika ni yule ambaye kwa mara ya kwanza anavishwa sanda na anawekwa mwanandani. Sote sisi kwa siku tutavuliwa nguo zote hizi. Kama kijana mashallah ndo yo ya majinzi, ma t-shirt yo ya zote zinabaki. Utavalishwa mashati, mashuka mawili meupe. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, na utaambiwa umenijia kama nilivyokuumba. Sote tumetoka kwa Allah tukiwa hatuna nguo, tuko uchi, na tutaondoka hali ya kuwa hatuna chochote. Uthman ana garantia kwenda peponi, lakini akichungulia mwanandani, Sheikh, unalazwa upande mmoja tu, haina kugeuka kulia wala kushoto, na siku ukigeuka paragumu limepigwa. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Allah anamwambia Israfil, piga sasa paragumu. Anapiga paragumu, tutasimama sote, tutafufuliwa kutoka katika makaburi yetu. Uthman akishuhudia mwanandani alikuwa anazimia. Sisi leo makaburini tunakanyaga makaburi, stori kama kawa, stori kama kawa. Mwajua kama kawa, kama kawaida, ndo kama kawa. Na sahaba akiona mwana ndani kwamba na mimi iko siku nitalazwa hivi ubavu wa kulia, anazimia. Ya Uthman, wewe ni sahaba mkubwa, ushapata bishara ya janna, wewe ni mtu wa Qur'an, unasoma ayatul adhab, ayatul nar, ayatul rahma, hauzimii, unazimia kwa sababu ya mwanandani. Anasema liannani sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul alqabru awwalu manazil alakhirah, nimepata kumsikia Bwana Mtume akisema kituo cha kwanza cha akhera ni kaburi. Alqabru amma rawdhatun min riyadhil janna am hufratun min hufarin niran. Kaburi ndugu zangu ni moja kati ya mawili, ama iwe kwako bustani miongoni mwa mabustani ya pepo au shimo miongoni mwa shimo ya jahannam, waliyadhu billah. Itengeneze kaburi lako mapema hapa duniani. Undugu wa Kiislamu tuuchunge sana. Kipi kimenileta hapa mimi leo kwenu? Kipi? Na Kiswahili kigumu ninachokizungumza, pengine hamjanielewa vizuri. Kipi kimenileta hapa leo mimi? Undugu Katika Uislamu ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Nahitimisha kwa hadithi mbili. Hadithi ya Usama ibn Zaid katika Sahihu al-Bukhari, nitaisema kwa Kiswahili isipokuwa sehemu ndogo. Usama ibn Zaid alikuwa kipenzi cha Mtume Muhammad, hibbu Rasulillah. Hata masahaba wakitaka kitu wanamtuma yeye, nenda kwa Mtume kamwambia hivi. Mtume kamlea, kalelewa ndani ya nyumba ya Mtume. Na sahaba mmoja wa Kiansar katika watu wa Madina, wakiwa wanatembea zao wamekutana na sahaba mwingine. Sahaba yule walikuwa wakimtuhumu kwamba ni munafiq, alikuwa akivujisha siri za masahaba kuwapelekea makafiri, walikuwa wakimtuhumu. Wakasema leo tumekuona face to face, ama zako ama zetu. Wakachomoa mikuki wakamkimbiza Usama na mwenzake, wanamkimbiza Muislamu mwenzao. Wamemkimbiza mpaka yule akachoka, akadondoka chali kabisa. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Usama akasema, katamka neno zito sana, karejesha silaha akasema wallahi simgusi tena maadama akasema la ilaha illa Allah. Yule sahaba akasema amna, anazuga huyu. Kuzuga mnajua eh? Eh? Anajifanya. Kujifanya mnajua? Ana akti. Hajasema la ilaha illa Allah kwa dhati, ana akti ili tusimuue. Yule sahaba akachomoa mkuki kampachika katikati ya moyo. Habari imeenda kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Afwan, Usama ndio aliyemuua. Ile sahaba akasema maadama akasema la ilaha illa Allah, nimefanya vice versa eh? Akasema maadama akasema la ilaha illa Allah, yule sahaba wa Ansar simgusi mimi. Usama damu inachemka, akasema hapana, huyu anazuga, anatuektia huyu, anaekti, muongo, mnafiki huyu, mimi nammaliza. Usama akampachika mkuki. Kesi ikaenda kwa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kumpenda Usama, Mtume alibadilika, uso ulibadilika, macho yakawa mekundu, akamwambia aqataltahu wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah. Wa Usama, umemkata roho, umemuua huku anasema la ilaha illa Allah. Usama anasema qalaha khawfan min almaut, ni munafiki ya Rasulullah, kasema kwa kuogopa kufa, muongo. Mtume anamwambia qataltahu wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah. Akarejea tena mara ya pili, umemuua huku anasema la ilaha illa Allah. Akasema qalaha nifaqan, amesema kwa unafiq, haikutoka moyoni, imetoka wapi? Mdomoni. Ni mnafiki huyu, amemuua fulan na fulan na fulan, na mimi nimemmaliza leo. Mtume akasema ma ashaqaqta qalba, ashaqaqta qalba, umepasua moyo wake wewe hadi ukajua hajatamka kwa dhati la ilaha illa Allah, ana akti, anajifanyisha. Umepasua moyo wake, umejuaje wewe? Madha taqulu yawma alqiyamati idha jaatka la ilaha illa Allah. Wewe Usama, la ilaha illa Allah itakuburuza kotini, itakuleta katika koti kuu ya Allah, mahakama kuu ya Allah. Itakapokuleta utasema nini wewe? Usama anasema nimehisi amali zangu zote katika Uislamu nimebatilisha siku hiyo, nimetamani ningekufa hapo hapo na mimi. Kwa nini? Undugu wetu sisi umeunganishwa na la ilaha illa Allah.
Ni udugu ulio imara, jiwe lake la msingi, foundation iko mbinguni. Kama ni mti, shina lake liko mbinguni, matawi ndio yako ardhini. Hadithi ya pili, na kwa kumalizia, na time imeshakuwa kubwa, hadithi ya Abu Huraira katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 54. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, fawalladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia janna, hamtoingia peponi mpaka muamini, muwe waumini kamili wenye imani kamili. Wala tu'minu, wala hamtoamini, imani zenu haiwezi kukamilika hatta tahabu, mpaka mupendane. Bwana Mtume hapa anataja masharti mangapi? Masharti mangapi? Sharti la kuingia peponi ni kufanyaje? Ni kuamini, sawa? Alafu sharti la kuamini ni nini? Kupendana. Waislamu wa zama hizi tunapendana au tunachukiana? Ukimwona Muislamu anamchukia Muislamu wenzake, huyo imani yake iko chini sana, na mwenye imani ambayo iko chini sana hawezi kuingia peponi. Kama tunahitaji pepo ya Allah, tuhakikishe tuna boost imani zetu zinakuwa juu. Miongoni mwa mambo yatakayofanya imani zetu kuwa juu, taat mbalimbali, ibadat mbalimbali, khairat mbalimbali, lakini pia kumpenda Muislamu mwenzako. Mtume amekataza Muislamu kumchukia Muislamu mwenzake, anasema wala tabaghadu, wala msichukiane. Sisi leo maneno ya Mtume anasema tusichukiane, kama vile tunamfanyia Mtume kusudi tunachukiana. Anasema mupendane, sisi tunamwambia Muhammad sisi hatupendani. Unamkomoa Mtume, unajikomoa mwenyewe, unajikomoa mwenyewe tu. Waislamu, huu ndio ujumbe wangu kama muhadhara wangu wa kwanza ndani ya kisiwa hiki cha Kizingitini, kisiwa cha mashekh, kisiwa cha maulama, maulia, kisiwa cha Waislamu kwa 100%. Hakuna undugu ulio bora, ulio imara, ulio muhimu kama undugu katika Uislamu, kwa sababu Allah ndio aliunganisha udugu huu. Sasa usije ukavunja kile ambacho Allah amekiunganisha, ni laana kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninaomba jambo moja, Imam, naomba jambo moja, ruhusa niombe. Watanzania sisi lugha zetu za kuomba, msistuke mkasema naomba pesa, eh? Si mnajua eh? Hata Sheikh Abu Hamza siku nyingine anichomekea mimi, anasema jamani, hawa Watanzania hawa kila Sheikh Kishki hao wamezidi sana. Hata mtu akitaka kumwacha mke wake anamwambia mke wangu naomba nikuache. Si tumezoea hivyo, hata ukienda dukani unatoa pesa bado naomba maji. Lakini nyinyi kidogo lugha zenu ngumu nyinyi. Lugha ngumu kidogo eh? Unasema nini? Leta. Leta hiyo. Sisi tunasema naomba. Kwa mimi naomba kitu. Na ombi moja mtanikubalia? Kweli? Hebu nataka nione wale kunikubalia wafanye mkono juu niwaone. Allahu akbar, Allahu akbar. Tusimame sote. Ndio ombi langu. Tumesimama? Geuka kuliani kwako, ndugu yako aliyekuwa kuliani kwako muhag, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Takbir! Takbir! Takbir!
Tayari tushahagiana. Takbir, tuketi. Allah awabariki sana. Allah kama alivyotukutanisha katika nyumba yake hii, hivi tukuwe pamoja, atukutanishe katika pepo ya Firdaus al-A'la pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wazazi wetu na vizazi vyetu na familia zetu na jamii almuslimin. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ashkuruka ya shaykhuna ala ma qaddamta lana wa sanakuna yaqdan naruddu kulla su'in yuradu bina hatta tabqa ala rawnaqina wa jamalina insha Allah. Hatuna zaidi, tumesikiza mengi kwa shekhe wetu, tukushukuru kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Asemshukuru mwanadamu ndani wake na Allah pia hamshukuru. Kwa hivyo tukushukuru, na ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuelezea, yoyote ambaye atawafanyia ya ukarimu basi mwafaa na nyinyi fakafiuhu, na nyinyi munlipie ya ukarimu. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, mkitopata ya kumlipa, fad'u lahu, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi inshallah kwa msafara huu mwema kwa shekhe wetu Nurdeen Kishki na msafara wote kwa jumla inshallah, kwa sababu wameata familia zao, wameata wasaili zao, kila kitu, wamekuja mpaka kwetu Kizingitini na tumesikia mazuri kutoka kwa shekhe, na inshallah ratiba yake ikijaliwa atakuwa na hutuba hapa katika msikiti wa Ijumaa mkubwa. Kisha inshallah pia akijaliwa atakuwa na muhadhara Chundwa kesho kutwa Ijumamosi, atakuwa na muhadhara hapa wakina mama usubuhi Jumamosi. Inshallah usiku wake atakuwa na muhadhara Faza Rasini kwa jina lingine inshallah. Kwa hiyo inshallah tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi dhallil lana as-si'aba, Allahumma dhallil lana as-si'aba wa yassir lana al-asbaba waftah lana al-abwaba wa adkhil fi qulubina al-bahjata was-surur ya rabbal alamin. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده معيدا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kidogo mmekosea katiti. Kwa upande wetu wa kulia kuna mashekhe wetu wa kongwe, lazima tu watarifu kidogo, isiwe nkungiwa tu, itakuwa si vizuri ikiwa hatutowajulisha wageni wetu. Kwa upande wangu wa kulia kuna shekhe wetu mkongwe tangu na mashekhe wa zamani kina Sheikh Ahmad Muhammad Msallam, kina Ustadh Muhammad Sharif, kuna ustadhi wetu mudiri wetu Sheikh Uthman Suleiman, huyo hapa amekuja kuhudhuria darasa yako Sheikh. Ni mudiri wetu kadhalika wa Markaz al-Hanifia ambaye ni khirij al-Madina, ametakhasas kwa hadithi, Sheikh Hassan Umar. Inshallah sisi watu wa Kizingitini tumjua maarufu kwetu sisi, amefuata katika msafara. Ingekuwa angependa sana awasalimie, lakini muda umekuwa mfupi. Kuna Sheikh Abu Hamza maarufu, kila wakati alikuwa akija hapa kwa sababu akisomesha Patundwa na mashekhe wetu, na leo pia naye alifuata msafara huko huu hapa inshallah. Na wote walohudhuria katika muhadhara huu inshallah Mwenyezi Mungu awajazi kila la khairi. Tuwaomba kama sisi watu wa Kizingitini inshallah katika swala hii ya Isha iendeshwe kadhalika na shekhe wetu Nurdeen Kishki inshallah.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.